Mengi ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yake walipokuwa wanapita kuomba kura waliahidi kwamba watatekeleza. Moja ya jambo la msingi ambalo Mheshimiwa Rais wakati anapita katika maeneo mbalimbali kuomba kura ilikuwa ni swala la kuwawezesha wananchi ambao wana kipato kidogo kiuchumi. Wanawezeshwaje? Kwamba katika kila halmashauri ambazo tunazo nchi nzima, kwamba kila halmashauri itenge mapato yake ya ndani kwa ajili ya kutoa fedha za uwezeshaji wananchi kiuchumi ya 10%. 10% hizi, 4% kwa makundi ya wakina mama, 4% vijana na 2% kwa yale makundi ya watu wenye ulemavu. Na kutokana na mtazamo, maono, sera, mapenzi na hii ahadi ambayo ilitolewa, ndio maana leo na mimi niko hapa nazungumza, kwa sababu kama isingekuwa hivyo tusingekuwa na hii ratiba ya leo ya kuja kuzungumza kwenye hafla au mafunzo ya wajasiriamali ambao wamekidhi vigezo vya kupata fedha za uwezeshaji. Na mimi hizi fedha siziiti ni fedha za mkopo. Jamani, hii ni mkopo. Mkopo inakuwa na riba, sio? Lakini Mheshimiwa Rais na serikali yake amekuja na utaratibu ambao unawawezesha sasa wafanyabiashara wetu kwamba ukishapata kile kitambulisho kwa kuchangia tu gharama za shilingi 20,000, wewe unatapa popote nchi hii kwa mwaka mzima. Kwa sababu haya sio mambo ya kusema tu, yapo na tunaona. Sasa ndio kwenye hili pia la kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi, ili kwa sababu mtu anaweza akawa na wazo, unaweza kuwa na wazo zuri la jambo unalotaka kufanya, lakini huna pa kuanzia. Na kwa mifumo ya kawaida ya taasisi za kifedha, benki, utaratibu wake lazima uwe na kitu cha kuweka dhamana, utarudisha kwa riba. Sasa kwa mtu yule ambaye anaanza kwa mwanzo kabisa, wakati mwingine unakuta hawezi. Kwa hiyo serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa kutambua haya yote na kwa mapenzi aliyonayo kwa nchi hii na kwa uzalendo wake, huu utaratibu hupo ili kuwawezesha wananchi wetu kimtaji. Sasa baada ya kusema hivyo, naomba la pili kwa kweli, kwa sababu maelekezo, nia, dhamira ni jambo moja, lakini utekelezaji ni jambo lingine. Nichukue fursa hii pia kwa dhati kabisa kuipongeza ofisi ya mkurugenzi na watendaji wake kwa jinsi ambavyo wamehakikisha kwamba kila mwezi, kwa sababu ni maelekezo ya serikali kwamba kila mwezi fedha zinatengwa 10% ili kuwawezesha wananchi wetu waendelee kupata fedha za kufanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini si watu wote ambao wanakuwa tayari kutumia zile fursa ambazo zipo. Sasa nyinyi mmesikiliza ujumbe wa fursa ambazo ziko, ambazo zinatolewa na serikali hii, na mmeamua kuzitumia, yale maelekezo, taratibu na mambo ambayo mnatakiwa mfanye, mmefanya na mmekidhi vigezo. Na ndio maana sasa leo wengine wameanza jana na nyinyi leo kupata mafunzo sasa ya namna ya kutumia hizi fedha. Yameanza jana, walikuwepo watu 302, na kwa idadi ya leo mlitakiwa muwe 578, 558 ambao walikuwa wafanye mafunzo leo. Inawezekana hawajafika wote, lakini unaweza ukaona kwamba kwenye hii awamu ya sasa Awamu ya pili kwa mwaka huu wa fedha, idadi ya watu ambao wanapata fedha hizi za uwezeshwaji ni zaidi ya 1,000. Si jambo dogo ndugu zangu. Kwa hiyo niwape hongera sana, lakini pia niwasihi, kwa sababu ziko mmepata mafunzo au kupitia kwenye semina hii juu ya namna ya kuweka kumbukumbu za fedha, namna ya kusimamia biashara zenu na urejeshwaji wa hizi fedha. Naombeni sana sana kwamba yale yote ambayo mmeelekezwa, wanasema hivi, biashara bila kitabu haiwezi kukua, sio? Kwa yale ambayo mmeelekezwa na ya kufanya shughuli zenu, na wasihi sana kwamba muyazingatie, kwa sababu nyinyi ndio mabilionea wa kesho.
Tumeendelea kutoa mikopo kwa vikundi hivi na mpaka sasa katika mapato ya ndani ya halmashauri tumetenga shilingi bilioni 4.1 tangu halmashauri ianzishwe. Agizo la Rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Magufuli oye!
Tayari tumeshatoa bilioni 3.3 kwa makundi ya wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, ambapo leo hii tumeshuhudia kati ya kundi hilo la watu waliopata bilioni 3.3 tayari wamesharejesha na tayari wanaenda kupata tena mkopo wa pili. Kwa hiyo ni pongezi sana kwa wanavikundi wanaochukua mikopo hii katika mifuko hii ya wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Lakini kwa manispaa yetu ya Ubungo kwa mwaka huu wa fedha tayari wametutengea fedha nyingine bilioni 1 na point kama 305 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tupige makofi. Kwa ajili hii tunampongeza sana mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwa kusimamia utengaji wa fedha wa 10% ambapo 4% ni vijana, 4% wanawake na 2% ni kundi la watu wenye ulemavu. Hiyo anahakikisha kila mapato ya manispaa lazima fedha hiyo itengwe kwa ajili ya makundi haya maalum. Kwa mwaka huu wa fedha wa 2019/2020 mpaka sasa tutakuwa tumetoa bilioni 1.27 kwa ajili ya mikopo hiyo. Kwa hiyo ni pongezi kubwa, bado anaendelea kusimamia utengaji na utoaji. Kwa hiyo bado fedha hazikai, fedha zinakwenda kwa walengwa kama jinsi ilivyokusudia. Na leo hii walioko mbele yako na wale waliokuwepo jana watakwenda kupata mikopo ya milioni 500,470 kwa vikundi 72, ambapo vikundi vya wanawake ni vikundi 38 na vikundi vya vijana ni vikundi 29 na kundi la watu wenye ulemavu ni vikundi 5. Kwa hiyo hao wote watakwenda kupata mikopo hiyo ya milioni 580. Naomba makofi. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tunatumaini kubwa hawa watakaoenda kupata fedha hii wataenda kuzitumia kutokana na malengo waliokusudia. Na awali ya yote, kabla ya kupata fedha hiyo, lazima wapewe mafunzo ambayo tayari tokea asubuhi tulipokuwa hapa wameweza kupitishwa katika mada kuu za utunzaji wa kumbukumbu za biashara zao, ambao maafisa wamewasisitiza kwamba fedha bila daftari huisha bila kujitambua. Kwa hiyo wamesisitizwa pia utaratibu mzima wa utoaji wa mikopo, namna gani fedha zitaingia, fedha Ingiza benki, utarudisha benki kwenye akaunti. Hakuna fedha itakayoshikwa mkononi.
Mmepewa pesa hizi, mtazitumia vile ambavyo mmekusudia kuvitumia. Kingine, jifunzeni kutunza pesa. Benki ya CRDB inawakaribisha sana wananchi wote wale ambao bado hawana akaunti benki waje kufungua akaunti kwa ajili ya kusevu hela zao ambazo watakuwa wamepata kwa ajili ya kuendesha hii mitaji. Sio pesa uhifadhi ndani, nyumba sio sehemu salama. Pesa inakaa benki.